Inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS and of course tunakutana tena wakati mwingine, na leo niko na mrembo anaitwa AliceMuro. Inawezekana pia ushamuona huko mitandaoni na nini, ila leo kwa mara ya kwanza utamsikia na kumfahamu sana kupitia SNS. Niko naye hapa, ameshaonekana kwenye moja ya kazi kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ameonekana kwenye DRX ya Marioo, sio?
Yes.
So leo tutazungumza zaidi kuhusiana na kazi yake, lakini pia huyu ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo. Anafanya biashara gani atatueleza leo hapa. Alice, inakuwaje?
Fresh sana, Chris.
Uko poa?
Niko poa. I'm so happy to be here.
Oh, mimi pia nafurahi kukaa na wewe leo hapa kwa sababu nimekuwa naona tu picha zako pia, of course DRX ni miongoni mwa video kubwa sana.
Sana.
Tumeona kile ambacho kimefanyika mle ndani. Kwa hiyo kwa watu ambao tunafuatilia muziki, kuna vitu vidogo sana huwa tunachunguza vinafanya tuwajue mpaka wahusika wenyewe, hata wale ambao wameplay part ndogo sana. So naweza kusema sura yako sio ngeni kabisa kwangu.
Okay.
Uko poa lakini nimekwambia hapa kabla hujaingia like picha labda kwenye picha unaonekana ni mzuri, lakini mtu akikuona live labda ndo anakuona uzuri wako ukoje na nini.
Niko poa kabisa.
Una notice hicho kitu wewe pia?
Sana watu wamekuwa wananiambia, "Ah, we dada ni mzuri zaidi ukiwa person, yani live kushinda kwenye picha."
Mtu akikuona macho kwa macho.
Yes, face to face.
Okay.
Yeah.
So nimesema tu kama ni video vixen, mfanyabiashara mdogo mdogo. Unajitambulishaje? Alice ni nani?
Alice ni msichana simple sana naweza kusema, lakini pia ni video vixen kwa sasa.
Yeah.
Nina business zangu nafanya, lakini hii yote kuingia kwenye video vixen and stuff like that, nataka tu jina, yaani nilikuwa nataka tu jina ya kufanya biashara, lakini sio kwamba video vixen ni kitu ambacho napenda au no, lakini yes.
Okay. Before ulikuwa unafanya nini kabla ya kuanza kufanya masuala ya videos?
Nilikuwa shule actually, nimemaliza last year, nimegraduate IFM, and this year ndo nikaamua rasmi kabisa niingie mtaani kupambana mwenyewe kutafuta maisha.
Okay. Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea Bachelor of Insurance and Risk Management.
Oh, okay.
Yes.
So elimu, vyeti vipo, yani vimelala.
Sana.
Kwa nini ukutaka kukifanyia kazi ulichokisomea?
First of all, is not something that I wanted to start. Actually nilikuwa napendaga sana pharmacy na nini, lakini nilivyofanya ile A level nikaona ugumu na nini sijui ya medicine and stuff like that, so nikasema, "No, no, no, let me just go for something simple. I just want a certificate, a very good one, ili nisaidie kwenye maisha yangu." Yani ukipata ile elimu sio lazima uende ukaajiriwe, niajiri mwenyewe, yeah.
Okay. Okay. So baada ya kumaliza tu chuo, focus ya kwanza ulifocus, ulijiwekeza zaidi kwenye nini? Biashara gani ambazo ulianza kufanya mara ya kwanza kabisa?
I started selling belt, waist trainers, accessories.
Mikanda ile ya wanawake ya kupunguza matumbo.
Yes, ya kuondoa, ya kupunguza tumbo.
Okay.
Alafu hicho ni kitu ambacho nimekuwa nafanya since way back. Kwanza nipo A level naweza kusema. Watu walikuwa wanasema, yani una shape nzuri na kiuno kidogo, what do you do? So I was like, okay, I can turn this into business because I'm example kwenye vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah, nikaanza kuuza waist trainers, nikaanza kuuza accessories, nikaanza kuuza viatu, Crocs, and they're doing very good.
Okay. So wateja wako ulikuwa unawapataje kwa mara ya kwanza kabisa ambapo hata watu hawakujui zaidi?
Yes. Yes, nilikuwa na post Instagram, haikuwa inaenda kubwa sana, yani response haikuwa kubwa sana, but also nilikuwa napata now and then kidogo tu.
Yeah, wachache wachache wanakuja.
Yes, wachache wachache, yeah.
Okay. So kwa naye kuangalia kwa mara ya kwanza, mwingine anakuona tu mitandaoni. Kuna picha anaweza kawa anaitengeneza kwenye kichwa chake, labda huyu ni mtoto wa namna fulani ama huyu ni msichana wa maisha haya na vitu vingine. Kiuhalisia kwenye maisha ya kawaida wewe ni mtu gani?
Mi ni mtu simple sana, lakini pia ni mtu ambaye sichanganyikani na watu.
Okay.
Ndio maana hata after the last interview nimefanya au the last video hiyo ambayo nimefanya, watu wengi wakasema, "Mbona hatukujui, yani uko wapi wewe?"
Yeah.
So ni mtu ambaye sitoki out 'cause I don't drink, I don't smoke kabisa, I've never tried.
Haunywi kabisa? Wow, ni nadra sana kukutana na watu kama wewe anasema hanywi wala havuti.
Yes.
Okay?
Yeah, afu watu of course wanashangaa, lakini I don't drink. Sina hata marafiki, sema nina watu tu ambao nawajua ambao we can go out now and then, lakini not that much.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nakaa sana ndani, lakini pia na kwetu sisi tupo watatu, tuna kaka yetu then na mdogo wangu, so nimekuwa mwenyewe sana kwa sasa hivi ninaishi mwenyewe.
Okay.
My family hawako hapa. Dadangu yupo nje anasoma, mamangu pia yupo nje anafanya kazi, babangu ni mfanya biashara, so anasafiri sana, hata hakai hapo.
Wako wapi? Okay.
So yani ni mtu nimekuwa kivyangu vyangu sana. Yes, and now nimekuja kutafuta maisha yangu and I'm like, okay, let me just expose myself out there.
Umelelewa kishua sana ama umelelewa kwenye maisha gani?
To be honest, sio kimaskini sana.
Nikiwa namaanisha kwamba familia yetu ni naweza kusema ni middle class.
Okay.
Sijai kuona babangu akistruggle ile sana, labda tukakosa siku chakula, hata kama utakula chakula ambacho hukipendi lakini umekula. You understand? Yes. Lakini pia sio kishua sana, yani kama nikitaka milioni 1, milioni ngapi napata.
Sio issue yani.
Yeah, yes.
Hujatokea kwenye familia za hivyo yani.
Sijatokea hivyo yani.
Yeah.
So ni kawaida, simple.
Okay. Hunywi wala huvuti. Unafanya nini kuiburudisha nafsi yako?
I love music.
Okay.
Yes.
Unacheza na kusikiliza.
Sana.
Sasa unacheza na nani? Au unacheza mwenyewe tu nyumbani?
Mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay. Na katika familia yenu kuna watu ambao walikuwa wanapenda hiki ambacho unakifanya ama ilikuwa tu ni wewe mwenyewe umeamua na ukaamua kukipambania?
Ni maamuzi yangu tu kwa sababu kuanzia mdogo nilikuwa napenda sana. Yaani nilikuwa najua tu lazima nakuja kuwa maarufu. Nilikuwa nasema one day I'll be somebody.
Okay. Unapenda kuwa maarufu yani?
Yes.
Okay.
Lakini pia sipendi kuwa star sana kwa sababu I'm very simple. Mimi ni mtu ambaye naweza kwenda popote nikala mama ntilie everywhere. So ile attention sipendi sana, japokuwa nimekuwa napata attention since way back. Kwanza nipo shule. So sio kitu kipya sana attention kwangu, lakini pia yes. Ni
Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya uchukue hiyo attention?
I think my look. Yes, and yeah, muonekano wangu in general, na pia nilikuwa napenda sana kuwa unique.
Muonekano wako.
Hata kipindi nipo chuo watu ambao wamesoma na mimi walikuwa wanajua, yani every day I must come with something new. Yani kama sio hairstyle basi ni makeup, basi yani something.
Okay.
Kwa hiyo I always take attention.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakupa point nyingi sana kwenye mwili wako?
I think it's just my figure, my small waist and
Okay, kiuno kidogo alafu shape nzuri na nini.
yes. Yeah.
Wow, uko proud nayo.
I'm so proud, but I'm not bragging about it. Yani sio kitu ambacho na brag kwa sababu watu wengi nimeona hata kwenye comment wamekuwa na roast wanasema oh sijui nini.
Okay.
Yani kuna vitu vingine you don't have to brag, you just have to be thankful. Unaelewa? Yes, I'm so thankful. Na yeah, it's not bad thing kusema I'm beautiful au I have this figure. It's not a bad thing, but you don't have to brag about it.
Okay.
Yeah.
Level yako kujikubali ikoje? Wewe ni mtu ambaye unajikubali, unaweza kusema kwamba like hakuna mtu kama mimi, yani mimi ni mrembo kuliko.
Yes. 100%, 100%. Najikubali sana na najua I'm beautiful. Doesn't matter nani amesema nini, lakini pia hiyo haimake wasichana wengine waonekane wabaya. Not at all. Yani kila mtu akipata position ya kujiongelea yeye, anaweza kujiongelea in their best way, the way you understand.
Yeah.
Lakini haitakiwi kumshusha mwanamke mwingine thamani, unaelewa? Yes, kila mtu anaweza kusema ni mzuri, lakini hiyo haimaanishi kwamba Alice ni mbaya au fulani ni mbaya.
Okay.
No, yeah.
Wow. So, baada sasa ya kuamua kuanza kufanya masuala ya videos, video moja pekee ambayo umeonekana DX, kuna nyingine ambazo sijaziona labda?
Hakuna, lakini wasanii wengi sana wamekuwa wanatafuta sana sana.
Okay. Ilikuwaje kwanza ukaweza kuonekana kwenye DX? Ni Kenya Mario aliyekuapproach?
Ni Kenny actually ali reach out, tulikuwa tunaongeaga, lakini yeah, so that day akasema wewe unaweza kufanya hii kitu.
Okay.
Nikamwambia yani sijui, kwa sababu video vixen wanaonekana ni wasichana micharuko sana. So na mimi sikuwa napenda kuwa categorized katika hiyo.
Okay.
Lakini wakati niko shule nilikuwa napata deal nyingi sana, wasanii wakubwa, yani nikikwambia hata huwezi amini, wasanii wakubwa. Lakini pia nakataa nikiwa najua kwamba nikitoka shule nitaingia mtaani, nitafanya business, nitakuwa maarufu. Yani nilikuwa naona vitu very easy. Lakini nimemaliza shule, nimekuja mtaani naona mambo magumu, nikasema hapa bila jina sitoboi.
Wanasema vitu kwa ground ni different.
Yes, nikasema hapa bila jina sitoboi.
Yeah.
Yeah.
Okay. So kuna jamaa anaitwa Kipusa by the way. Nakumbuka alinicheck hata kabla ya wewe kucheck.
Yeah.
Akawa anasema kuna huyu dada ameonekana kwenye DX na nini, analetaga watu wengi sana ambao wameonekana kwenye videos. Hebu unaweza kufanya naye interview na kitu. Nikasema poa, mlete. Sasa ndio hivyo, naye akawa mambo mengi sana. Unafahamiana naye hopefully?
Yes, nimemfahamu, tulikuwa tunashoot DX na yeye alikuwepo. So alikuwa pale ana make sure nijua lisinipige makeup ikatoka studio.
Okay. Ah, okay.
Yeah, kama assistant alikuwa, yeah.
Ndio mmekutana naye kwa mara ya kwanza kwenye DX.
Yes, for the first time. Yes.
Okay, jamaa ana connection nyingi sana za watoto wa mavixen na nini. Kwa hiyo nilielewa tu lazima mko kwenye hiyo cycle chain hiyo hiyo na nini.
Yeah.
But yeah, it is what it is.
Yes.
So, DX imetoka. Unajionaje baada ya kuona umeonekana kwenye kazi yako ya kwanza?
Na feel so much proud kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, lakini nimekifanya na kimeleta positive impact.
Yeah.
Nimekuwa napata kazi nyingi sana, huwezi amini. Nimekuwa watu wana DM sana sana, so imefungua milango yangu in one way or another. Yes, and I'm so proud.
Watu wengi wakishaona watoto wa kike kama hivi mnakuja afu ni wazuri warembo, tayari wawaga wanafikiria kwamba okay, kuna mastaa fulani lazima tu huyu dada watamchukua anytime soon na nini. Umejipangaje na hiyo na wewe unaichukuaje?
Kiukweli mastaa kunitafuta DM au kunitafuta hata physically sio kitu cha kwanza, kwa sababu kuanzia nipo shule nilikuwa na Natafutwa na mastaa wakubwa sana hapa Tanzania.
Okay.
Sana, sio hata hapa Tanzania tu, hata nchi nyingine walikuwa wananitafuta. Lakini hiyo haikunifanya nitetereke au haikunifanya, I don't know, au yani sielewi, lakini mimi sio mtu ambaye useme ni mtu yule unaweza kumpigia njoo tuonane fulani.
Yeah, sio kirahisi, yani sio kihivyo.
Sio kirahisi, sio kirahisi at all kabisa. Kwa hiyo haini.
Umesema nje, mastaa gani wa nje ambao waliwahi kukucheki?
WizKid.
Alikutafuta, aliku DM?
Yes.
Akakwambia nini?
Ilikuwa tu ni funny stuff. Ananiambia tu, "Hey, hello, you're very beautiful and I just want to be friend. I just want to get to know you." Nikamwambia, "Okay, fine." Hivyo. So hakugo further, lakini huwa tunaongea tu like hi, hi. Yeah.
Wow.
Yes.
WizKid ni mtu mkubwa sana. How was it? Yani kirahisi rahisi unapokea DM ya Wizzy.
At first nilikuwa kwanza shocked.
Big Wizzy.
Nika what? Lakini sikuichukulia serious sana, sijui kwa nini yani.
Okay.
Sikuichukulia serious sana, lakini yeah, ni kitu ambacho kimetokea.
And then like haikuwa ni big deal kwako?
Haikuwa that big deal kwa sababu nilikuwa kuna wasanii wengine wakubwa hapa Tanzania wameshaniona.
Why?
So I was like, okay, I'm low key star.
Okay, hapa Tanzania wasanii wakubwa gani ambao walishawahi kuku DM?
Ni wengi.
Kama ambao walikufanya uione DM ya Big Wizzy ndogo sana.
It's kinda Siwezi kusema, lakini I wish ningesema au nikuonyeshe personal.
Wataje, sio mbaya. Inawezekana kutafuta kibiashara. Sitaki kutuambia walikuDM kwa sababu gani, but unasema kwamba kuna watu fulani walimtafuta na nini.
Ni wengi, ni wengi. Ni wengi wataona, ah, huyu dogo mimi sure.
So iliishaje wewe na WizKid?
Haijaisha.
You guys bado mnaongea?
Yes, lakini sio sana kama zamani.
Mshabadilishana namba?
Yes.
Una namba ya Big Wizzy?
Yes.
So like ashawahi kukupigia ama ni kuchat tu kawaida?
Ni kuchat tu, kuchat tu. Yes. Only on WhatsApp.
Wow.
Yeah.
And then you don't see kama hiyo ni kitu kwako?
Ni kitu kikubwa tena sasa hivi ndo naona how big it is kwa sababu zamani ni mwaka juzi.
Ilikuwa kipindi gani wakati nakutafuta hivi? Okay.
Yeah, nilikuwa bado shule. So nikawa naona kama kila kitu easy. Yaani nilivyokuwa shule nilikuwa naona everything is easy, unaelewa? Lakini nilivyomaliza nikaja mtaani nikaona okay, kumbe hichi kitu natakiwa nikivalue. It's not easy. Yeah.
Okay. Ulishawahi kudate na mtu maarufu?
Sijawahi.
Una wish kutoka ama kuwa na mahusiano na star yote?
No, kwa sababu ningekuwa tayari nishakuwa na mastaa.
Oh, so umekuwa unaziignore hizo.
Na
Unazikataa yani, wengi wamekuwa wanakuja lakini unawachomoa.
nazikataa, lakini the way ninavyozikataa sio ile exactly, kwa sababu I know kwenye career yangu au kitu ambacho nataka kukifanya, in one way or another nitaweza kuwatumia pia wasanii.
Sio katika njia ya kumfanya mtu ajisikie vibaya. Huwezi ukawakwepa.
Yes.
Okay.
Yeah.
A-list ya hapa Tanzania, hatutaki kuwataja majina. Wote nataka kusema walishawahi kuja DM kwako?
8.
A-list ya wasanii wa hapa Tanzania.
Yeah, sio wote, sio wote. I can lie, sio wote, lakini wengi tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna wengine ambao ushakutana nao macho kwa macho?
Yeah.
Mlikutana katika mambo gani sasa haya?
Tulikutana kwenye unakuta tunakutana randomly, labda umeenda mall, umeenda somewhere else. Yeah.
Okay.
Kwa sababu sio mtu wa kupati sana, lakini ika happen nikatoka out na nakutana.
Na mtu anakufahamu kabisa kwamba anakukumbuka kwamba ama ndo vile anapagawa kuona kwa mara ya kwanza akumbuke hata kama alikutumia DM.
Yeah. Wengine wanakuwaga surprise, hey, Alice, okay. Wengine wananikumbuka, wengine yeah.
Okay. Sasa kama unataka kuwa maarufu, kwa sababu wengine wanaamini njia nyepesi zaidi ni kutoka na mtu maarufu.
Oh.
Kwa nini kwako wewe haiko hivyo?
Kwangu mimi sijui ni kwa nini, na mpaka sasa hivi ndo maana nimesha kudate only once. Na
Once, kwa maana ya kwamba ulishawahi kuwa na mtu mmoja maisha yako yote ambaye hajulikani wewe.
mmoja tu. Hajulikani, lakini tulikuwa tunapostiana, nilikuwa nampost Instagram.
Ano, yani kwa maana kwamba sio mtu maarufu.
So sio mtu maarufu, sio mtu maarufu, lakini ile pressure, mimi ni mvivu jamani, mvivu sana.
Okay.
Ile pressure ya kudate na star, na kuwa DMs, watu watakuroast, oh sijui this, wataanza kucompare. Mimi sipendi Exactly.
Wataanza kukosoa kwanza, makeup mbaya na nini.
Exactly. Exactly. Hiyo siwezi, siwezi, siwezi.
Huwezi hiyo pressure. Okay.
Yeah.
So hicho ndio kinachokuogopesha, sio kingine.
Yeah, hicho pia, lakini pia wasanii, yani girls wengine huwa kama simba, yani wako pale kuwinda, so you must be very very strong.
Yaani kumlinda mwanaume wako ni kitu kigumu.
Yes, na mi sipendi kushare, yani kama ni wakwangu wote wa kwangu, sipendi kushare.
Una wivu sana au ni nini?
Sijui ni wivu au ni ile overprotective. Yeah.
Okay. So maisha yako yote, how old are you by the way? Una miaka mingapi?
I'm 23.
Miaka 23.
Yes, this year.
Umewahi kuwa na mwanamume mmoja tu.
Mmoja tu.
Umedumu katika kipindi gani kwenye mahusiano yako?
7 months.
Miezi 7.
Yes.
So now uko single.
I'm single and not ready to mingle.
Kwa nini?
I think katika last relationship nilikuwa muda mwingi sana na focus to make that person happy. Nilikuwa najitolea sana muda wangu kuspend with him, not knowing na destroy my life in one way or another. Ko sasa hivi nimeona tu acha ni focus kwenye kazi, nijibrand, nijitengenezee jina, ifike point sitaki kutegemea mtu yoyote, ni mwanaume yoyote, so I can choose whoever I want.
Okay.
Yes.
Anaweza akaja star sasa hivi mkubwa sana ambaye unamheshimu pia. Na ukimwona labda unatetemeka sometimes kutokana na ukubwa wake. Akasema, "Okay, mimi nataka kuwa na wewe, lakini katika kwangu mimi na wewe nataka nikubrand wewe mkubwa sana. Lakini tu kwenye mahusiano."
Lakini to date, hiyo itabidi labda tuandikiane mkataba, lakini for real kimoyomoyo staki, yani kimoyomoyo staki.
Yes. Sasa unataka umaarufu? Eh? Okay, so wewe shida yako ni kwamba ukiwa na mtu kumwacha itakuwa ni mtihani sana, ama ukiwa na mtu utaki zile mambo za purukushani kama mengine ambayo umeyasema.
Yes, sitaki kurupshani, sitaki kurupshani. Na ni mimi nikishaona yani hapa sisomi, mimi naondoka mwenyewe, sisubiri niachwe.
Okay.
Yes, unaachwaje?
Okay.
Yes.
Star gani ambayo unadhani ukikaa naye unaweza ukapiga naye story sana tu za kawaida, na kwa nini?
Sana. Kwa hapa BONGO, Wema Sepetu, she used to be the best.
Okay.
She used to be the best. Nakumbuka kipindi anapata Miss Tanzania, mimi nilikuwa 7 years old, kama sio 6 years old.
Okay.
Nilikuwa namwangalia movie zake, the way she carry herself, the way anatembea, the way she's so amazing. I don't know what happened now, lakini she has changed a little bit. Lakini najua of course amekuwa na stuff like that, lakini ningependa kukaa naye na kujifunza vitu vingi from her. Yes.
Wa kiume?
Wa kiume, of course, is Diamond.
Okay.
I mean, he's very good in business. Anajua jinsi gani ya kuhandle business, how to do this, how to do that. Yeah, I will learn a lot from him.
Okay. Ukiachana na masuala haya mengine, nyumbani unafanya vitu gani wewe ukiwa ni dada tu wa nyumbani?
Yani mimi napenda designing, napenda makeup.
Okay.
Mimi huwa nitaweza, no, natoka most of time natoka bila makeup, lakini I just love makeup.
Huwezi ukatoka bila makeup? Okay.
Nitapaka makeup, nitapiga picha, nitaposti, nitafuta, nitalala. That's my life. Yes. Lakini pia vitu vidogo vidogo, maybe music, music sana. Nasikiza muziki, yeah.
Hela yako unaona unaispend sana wapi ama unaitumia sana wapi?
Makeup. Makeup na skincare products because they're a bit expensive.
Okay.
So yeah.
Ngozi yako unaijali sana.
Sana.
Okay.
Sana.
Unajifanyia makeup mwenyewe ama kuna makeup artist wako?
Huwa nafanya sometimes kwa makeup artist, sometimes mwenyewe, kama hapa nimejifanyia mwenyewe.
Okay.
Yes.
Kumbe una hiyo talent nyingine. Huoni kama unaweza ni opportunity hiyo, fungua ofisi ya makeup?
Yeah.
Huoni kama ni biashara ama ni nini?
Yeah. Ni opportunity, yes, lakini I would like to come up with products, yani makeup products, lakini sio niwe makeup artist.
Okay.
Yes.
Umejifunza nini kwa mara ya kwanza ulivyofika location kushoot video ya DRX, kuanza sasa kuinteract na wasanii kikazi zaidi?
Kuna pressure. Kuna pressure kubwa and interaction, kila mtu atataka kujue hivyo, attention, lakini pia kuna ugumu wake, lakini pia kuna uwepesi kwa sababu mimi sio mwigizaji na scene zingine maybe zinahitaji uigize, so you have to be a little bit serious na uconcentrate. Yeah, kuna kujifunza kwingi sana.
Okay. Wewe ni wife material ukijiangalia?
For now, I don't know. I don't know. Labda mtu mwingine pembeni ndo aseme, lakini no.
Unadhani wife material anapaswa kuwaje?
I think ni dedication of your time to the family. That's first thing. Ujitolee, yani he's my husband, I have to take care of him hivi na hivi, maybe watoto, stuff like that. Lakini kwa sasa hivi yani simpi mtu mwingine muda wangu kwa kweli.
Okay. You're selfish.
Kinda.
Binafsi.
Yes.
Kwa unajua hivyo vigezo huna kabisa yani.
Yani ninavyo maybe vichache, lakini when it come about time, yani hapana. Kwa sasa hivi nataka tu ni concentrate kwenye kazi, nitengeneze pesa.
Unafikiria siku moja utakuja kuolewa?
Yeah.
Ukatulia kwenye ndoa kwa zaa watoto na nini?
Kabisa, hiyo ni dream ya kila mwanamke nadhani. Yes, nafikiria kabisa. Tena huwa nakaaga sometime nafikiria hivi mimi kweli nitaolewa? Oh my God, nitakuwa naamka na mtu kitandani. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kinaweza kikabadilisha mawazo yako kwa haraka sana? Kwa mfano, sasa hivi unasema focus yako ni kutengeneza, I mean kufanya biashara, kujibrand mwenyewe. Kitu gani ambacho labda mtu afanye nini kukubadilisha mawazo yako, is either labda leo aseme na kuoa, kitakacho kufanya ubadilike na kukubali hilo ombi?
Kitakacho nifanya nibadilike ni maybe what he brings to the table. In terms of, okay fine, nitakubali kuolewa, lakini nita benefit nini from it?
Mimi kama mimi, because I have family pia. Nina wazazi wangu wananitegemea, wamenisomesha mpaka hapa, so I just have to work for it na niwaonyeshe kwamba they have to be proud. So tukikubaliana in some terms kwamba utakuwa una participate kwa kiasi hichi na hichi na hichi na nitakusupport kiasi hichi, yeah, it can change my mind.
Okay. Umesafiri mara ngapi kwenda nje ya nchi?
Ah, mara nyingi kidogo, sema ni mvivu kidogo kupiga picha.
Nchi ngapi umeshatembelea?
Tatu.
Ipi na ipi?
Marekani, Sweden na Dubai.
Ulienda kufanya nini Marekani?
Marekani ni kuna ndugu actually, yes, tulikuwa tunaenda tu ni kama family vacation.
Okay.
Tunaenda family. Lakini Sweden mamangu anaishi kule, so huwa naenda now and then kumsalimia na nini. Yes. Lakini Dubai ni of course ni vacation.
Okay.
Yeah.
Ukiona watu ambao wamekwenda Uturuki kubadilisha shepu zao waga wanajisikiaje?
It's not something bad. Yani sio kitu kibaya kabisa, na sijui nisemeje, lakini mimi ni kama vile tu mimi ninavyopaka makeup. Yani ni aina tu ya urembo, na hii ni trend, itafika sehemu watu wenye shape ambazo ni straight, yani sio curved, itakuwa ni trend. Watu tena wale Uturuki wataenda kutoa, watakuwa yes, Yani ni kitu tu cha kawaida naona.
Itakuwa shape itakuwa sio mchongo tena.
Yes.
Okay.
Lakini sio kitu kibaya.
Kuna kitu chochote kwenye mwili wako una wish siku moja uje ukibadilisha ama ukiongeza?
Yes.
Kitu gani?
My boobs.
Unataka maziwa yako yawaje?
Nataka big. The bigger the better.
Haya hayakutoshi?
No.
Kwa nini?
Sijui, lakini I just find it funny nikiona watu nje wamefanya.
Okay. So ni hela tu ambayo inafanya usifanye ama ni nini?
I think pia ni sija make my mind into that.
Okay.
Lakini pia pesa, of course. I can't afford.
Oh. So ukipata ni faster tunaenda kuyaboost makubwa.
Yeah.
Ni kitu napenda ama kuna kitu kimekuvutia?
Ni kitu tu napenda. Big boobs. Ni kitu tu napenda.
Wow.
Yes.
Kingine ni out ama ni maziwa tu?
Yeah, ni maziwa tu.
Okay.
Yeah, I'm short. So kama ungekuwa kunaongeza urefu ningeongeza.
Unachukia kwa mfupi?
Sichukii actually, was inani make me na look petite.
Yeah. Yeah.
Lakini sometimes most of my friends, yani sina rafiki sana, lakini most of people ambao wamenizunguka ni warefu. Hata katika familia, even my young sister, she's tall.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ulishakishuhudia kimefanywa na mwanaume kikakushangaza sana na kikafanya ujiulize like why men wanafanya hivi?
Kupiga wanawake.
Okay.
I don't know where do you get that courage kumpiga mwanamke. Yani hata kama amekosea, hata kama unajua kuna vitu vingine yani mpaka unakuwa na mtu umeshamsoma, hakuna, nobody's perfect, so you just find someone who you can tolerate their imperfection. Kama umemuona kabisa okay, huyu mtu naweza kumvumilia, so what the point ya kumpiga? Acha, mwache tu aende. Yes, kumpiga no, that's so old.
Ikitokea umepigwa kwenye mahusiano wewe, unadhani utafanya nini?
Yeah, virago vyangu viko wapi?
Hujaua nyumbani.
Kwetu. Kwetu hata kibao.
Ulishawahi kupigana kwenye maisha yako yote hata na mtoto wa kike mwenzio?
Sijawahi, lakini kwa napigana na mdogo wangu. Oh my God.
Okay.
Yes.
You guys, of course ni kawaida sana kwa watu waliofuatana.
Yeah.
Mdogo wako yuko wapi? Na yuko nje ama yuko wapi?
Yupo nje, yes, anasoma.
Okay. Yeye anapenda nini ukimwangalia?
Naye siku hizi anapenda urembo na shangaa. Lakini ni mtu ambaye anapenda privacy sana, ni mtu ambaye yani tuna tabia tunashabiana.
Okay.
Yes.
Kitu gani ambacho hutaki kabisa kukutana nacho kwenye ulimwengu wa umaarufu? Tunafahamu wadada wengi wazuri wamekuja, kuna wengine wanakutoka na maskendo mabaya sana na vitu gani? Vitu gani ambavyo unaviepuka sana kwako wewe?
Yani ninavyoviepuka ni vile sijui niseme, yani ile mtu anakuona unadanga. Au kuna wanaume wanakufuata DM tena wanapanda kabisa dau. Huyu lazima mimi nimpate kwanza huyu, unaelewa zile, yani just to be exposed out there na unaonekana kama yani unapata hela zako kwa njia nyingine, unaelewa, kudanga stuff like that.
Yeah, yani watu wanadhani kwamba wanaume ndo wanaokulea.
Exactly.
Okay.
Sipendi.
Ushakutana na hao wapanda dau?
Yeah, wengi sana.
Hela gani kubwa ulishai kutajiwa? Ili tu mtu akupate.
Maybe from 3 am, yani hapa alijitahidi, yes.
Milioni 3. Okay.
Afu yani it was, I don't know.
Na ni watu wasiojulikana hao.
Hawajulikani, lakini wanajulikana kwa sababu ndo vitu vyao wanavyofanya.
Okay, yani kwa maana kwamba sio watu maarufu. Kwa sababu maarufu wanatumia majina yao, si ndio?
Yeah, so watu maarufu.
Okay.
Yeah. Yani sijui nisemeje, wanajulikana kwa sababu ndo vitu vyao, so lakini sio watu maarufu seme labda ni wanamuziki au waigizaji, no. No.
Unaelewa nini kuhusu neno kubabaisha?
Kubabaisha ni kutokuwa serious au kutokuwa na msimamo.
Okay, kitu gani kinaweza kukubabaisha?
Kitu ambacho kinaweza kunibabaisha maybe I don't know, hakuna. Yeah, I'm very straight.
Do you think you're strong?
Very, very strong.
Okay.
Yes.
Unaweza kupika?
Napika everything, hadi vyakula vya Kichaga. Mtori, kibulu.
Ah.
Do you know something?
Okay.
Inaitwa kibulu.
Kibulu ni samaki au ni nini?
Kibulu ni maharage yanachanganywa na ndizi.
Oh, chakula cha Kichaga hicho.
Yes, I cook everything. Everything.
Umejifunzia wapi?
Nahisi tu ni that is one of my hobby. Yani huwa nafanya sio kama kazi au kama ni kitu ambacho napenda kufanya. Yes.
What's your hidden talent? Yani kipaji ambacho kimejificha watu ama hujai kionyesha sehemu yoyote?
Designing.
Oh.
I'm very good at it.
Okay.
Yes.
Design mavazi.
Mavazi, muonekano in general, makeup, kila kitu.
Kwa wanawake tu ama hadi kwa wanaume?
Hadi kwa wanaume.
Star gani wa kiume unadhani ukimpata unaweza kumvalisha vizuri sana?
Diamond. Diamond tavalisha vizuri sana sana.
Okay. Okay. Kwa nini? Labda bodi yake unaona ni ina click haraka kichwani kwako.
Yes, yani style zake yani naona zina kick yani kabisa hapa naona hapa ni hivi na hivi ni blue, yeah.
Yeah. Star gani nadhani anakosea kwenye kuvaa? BONGO.
Star gani tuongelee wa kike, yani she's very beautiful lakini ana stylist mbaya au hayupo Tunda.
Tunda.
Yes, she's very beautiful. Yani she's very beautiful. Nasemaga oh my god. Yani ningekuwa na hilo jina afu niko pale, ningefanya wonders, lakini she's very beautiful.
So nadhani kwenye kuvaa bado kidogo kuna vitu inabidi ongeze.
Bado kidogo, yes, bado kidogo.
Okay. Star gani wa kike unaona anapatia sana kwenye kuvaa?
Faima yuko vizuri.
Okay.
I just like her. Yes.
By the way, you guys, kama mna kuangalia like sio mnafanana lakini inaonekana kama ni watu ambao mna vibe, yeah.
Tuna vibe fulani.
Mnafahamiana?
Yeah. No. Simfahamu, sije kuna na nishamuonaga kwa makeup artist lakini sije kuongea naye.
Okay.
Yes.
Star gani wa kiume unaona anazingua kwenye kuvaa?
Kwenye kuvaa, oh shit. Nani? Vinafuatiliaga hata sana. I don't know.
Okay.
Sijui.
Unafuatilia sana dada wenzio, eh?
Yes.
Okay.
Yeah.
Nice. Ukipewa deal ya movie utafanya kwa maana ya kuigiza?
No, wamesha nitafuta hadi jana. Tamthilia.
Tamthilia ipi hiyo?
Sikumbuki ni nani lakini alikuwa ni producer.
Okay.
Yes. Tena tamthilia.
Kwa nini hutaki?
Sikuigiza sio hobi yangu.
Lakini si unafundishwa?
Kuigiza. Nafundishwa lakini naona huo muda ningeutumia kwenye business zangu ninge make more. Yes.
So biashara gani nyingine ambazo unazifanya sasa hivi? Hizo ambazo unasema ni business.
Ambassadors, nimekuwa na sign deals tofauti tofauti. Yes, na different companies za makeup wamekuwa wana try to reach out na stuff like that. So yes. Yes, maybe soon nitakuja na vitu vikubwa zaidi.
Okay. Unakumbuka mastaa ambao umewafollow Instagram?
Yes, nakumbuka.
Hapa Tanzania?
Tanzania. No, sina star nilomfollow Tanzania.
Hujamfollow mtu yote? Kwa nini?
Sijui. Naona ni I don't know, style nyingi huwa naangalia sana kwa mastaa wa nje.
Okay, nitajie watano ambao umewafollow nje na kwa nini, niambie.
Faith Nketsi, huyu ni msichana from South Africa. She's very good at style and how she carries herself, everything about her I just love.
Yeah.
And ni kuna msichana anaitwa Desariana, nilimjua through YouTube, ni vizuri pia kwenye fashion. Lakini pia nani, kuna huyu anafanya makeup. Simkumbuki exactly lakini yupo kwenye page yangu na mwingine ni nani? Ni wadada wadada, kuna Kylar. Wote hawa nimejua through YouTube na ni kwa sababu ya makeup stuffs na fashion.
Okay.
Yeah.
So watu wengi wanaofollow kuna kitu labda wanataka kujifunza kwao.
Yes, exactly.
Okay. Unaweza kunyoa kipara?
Naweza lakini nakuaga yes, shuleni.
Ulishawahi kunyoa?
Shule tulikuwa tunajua.
Unadhani sasa hivi kunyoa utaonekanaje?
I don't know lakini nita make it as a style. Yani labda nitanyoa kipara, nitaacha nywele hapa, yani something ili ionekane kama style.
Okay. Nguo gani hata iwe nzuri kiasi gani ikiwa bei huwezi kununua?
Nguo gani? Sketi. Sijui kwa nini sipendagi sana sketi. I don't know. Yeah.
Uvai sketi kabisa? Au sketi inaficha bodi yako?
Yani once in a while. Hapana, sijui navaa suruali, navaa magauni pia navaa, lakini sijui mimi na sketi tumegombana kwa sababu gani. Yeah.
Okay, katikati hapa nilikuuliza kuhusiana na kuja, I mean dream ya kuja kuolewa na watoto na nini. Unawish kuja kuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Yes.
Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kiume mmoja, wa kike wawili, ili niwachezechezee nywele, makeup, yeah.
Sasa wanasemaga vitoto vya kiume vinakuwa ni vitoto vya mama. Kwa nini napenda watoto wa kike?
Ile tu yani ni kuna mtoto fulani namfuatilia, anaitwa Mary Rose, something like that. Yes, yani napenda anavyovalishwa na mama yake, yani naona kabisa huyu atakuja kuwa mwanangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Bwana anaitwa AliceMuro. Alice, mimi nimefurahi sana kuchat na wewe hapa, at least nimefahamu baadhi ya vitu na nini. Anything maybe unatamani kuambia watu. Of course, maswali mengi najua nitayapata kuhusiana na page yake ya Instagram. Huko ndo ambako unaweza kaenda kumfollow na kumfuatilia zaidi. Utavitaja hivyo vyote. Maliza kwanza na kile ambacho unafikiri labda unataka kuzungumza, anything na watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia SNS.
Okay, I just want your support, guys. Ndo kwanza nimeingia kwenye, niseme sijui ni industry or stuff like that. So I'm doing business, support my business, and I'm just here. I'll come up with so many products. Yes, and page yangu ni Alice Absai au AliceMuro. Unanipata hapo, tutachat, tutaongea. Yes.
Waga wanasoma DM zote?
No. Kabisa.
Unaangalia DM za kusoma?
Naangalia za kusoma kwa sababu sometimes no.
Au zenye blue tick tu, si ndio bwana? Blue tick zinapewa vipaumbele.
Of course.
Sawa. Instagram umesema unatumia nani kwa watu?
Alice Absai.
Alice Absai.
Au AliceMuro.
AliceMuro. Mimi nadhani AliceMuro ni rahisi zaidi. Alice Muro ya Muro, au sio?
Yes. Yes.
Alice, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. I hope next time tutakuja kuzungumza hapa, una madili mengine makubwa makubwa. Au pengine umeingia kwenye kubwa lingine zito.
Thank you so much.
Kuna mtu kaja akakumaliza akakubadilisha mawazo hapa katikati. Who knows?
Yeah, who knows? Ya Mungu mengi.
Au sio? Safi. Mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.